Kubali kutawaliwa na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Mamlaka yake i juu sana, na kama utakubali kutawaliwa na huyu Mungu mwenye nguvu na uweza, moyo wako utakuwa na amani jioni ya leo kuanzia sasa. Maisha yetu tulionayo yako mikononi mwake, kwa sababu ni Mungu anayetawala vitu vyetu vyote tulivyo navyo. Mwanadamu huna cha kujivunia, lakini unatakiwa ujivunie huyu Mungu uliye naye. Unatakiwa umkaribishe akutawale maisha yako, neno lake litawale moyo wako, ndipo moyo wako utakapokuwa na furaha. Kwa kuwa huyu Mungu ni wa uweza na nguvu na utukufu kuanzia sasa na milele yote, lazima maisha yetu yatawaliwe naye. Unapokubali kutawaliwa na neno la Mungu, manake umekubali neno la Mungu likuongoze. Umekubali neno la Mungu likutawale. Umekubali neno la Mungu likuendeshe. Umekubali katika kila jambo lolote unalolifanya neno la Mungu litangulie mbele yako. Maana yake umekubali neno la Mungu likudhibiti katika maisha yako. Lakini si hivyo tu, umekubali neno la Mungu likudhibiti katika matendo yako. Umekubali neno la Mungu likudhibiti katika nia yako. Umekubali neno la Mungu likudhibiti katika nia yako. Unapokubali kutawaliwa, umekaa chini ya mamlaka ya kimungu. Unahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu ya kuongoze. Mungu hatakubali katika ufalme wake kuwa na mtu ambaye hataki kukubali utawala wake. Manake tabia ya Mungu anatamani kuona wewe kama unataka uwe katika ufalme wake, ukubali kutawaliwa naye. Tusimpe ibilisi nafasi atutawale. Usiporuhusu neno la Mungu likakutawala, utaruhusu shetani akutawale. Ndiyo kanuni ya kibiblia kabisa. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Waefeso, wala msimpe nafasi ibilisi. Vita vyetu sio vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho. Sasa kwa sababu vita vyetu ni vya kiroho, lazima tukubali ufalme wa Mungu upambane na ufalme wa giza. Hauwezi ukaenda vitani mikono mitupu wakati wenzako wote wana silaha. Na kwa sababu hii ni vita ya kiroho, lazima tumruhusu Roho, turuhusu neno la Mungu litutawale, ili neno lile liende likapambane na ufalme wa giza. Shetani anapokuja katika ulimwengu wa roho, atukute na sisi lile neno liko ndani yetu, tuko katika ulimwengu wa roho na sisi pia. Pale unapoona una furaha, ndipo huzuni inapoweza kuinuka. Pale unapoona unaweza muda huo unashangilia, ndipo machozi yanapoweza kuja muda wote. Ndiyo maana kwa sababu tuko vitani, kila mmoja akae na mguu wa utayari. Unapokubali kutawaliwa na neno la Mungu, neno la Mungu litakuelekeza, kwa sababu lenyewe Mungu wetu ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Utakapokubali kutawaliwa, kuna vitu utaviona vinabadilika katika maisha yako. Wakati mwingine tunafanya makosa ya kiutendaji kwa sababu hatujakubali neno la Mungu lihusike na kututawala maisha yetu. Manake lile neno la Mungu linakuficha, linakwenda kupambana na ufalme wa adui. Yale yote ambayo unayaona huyawezi kuyafanya kupitia uwezo wako mwenyewe, likaribishe neno la Mungu lifanye kazi, na utauona mkono wa Mungu ukifanya kazi, nawe hautabaki kama ulivyo. Wakati mwingine tunajipigania vita, vita sio vyetu. Biblia inasema kwamba vita ni vya Bwana, Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Tutakapokubali kujiungamanisha na neno la Mungu, tukakubali Mungu atuongoze na kututawala, historia zetu zitabadilika. Neno la Mungu lina tabia, likikupa maelekezo, usikilize maelekezo kisha uyafanyie kazi, ndipo utakapoona matokeo yake. Mungu wetu hajawahi kuahidi kisha akashindwa kutimiza. Ahadi zake ni za kweli. Tusiangalie mazingira yanayotuzunguka. Haijalishi mazingira yanasema nini kwako, lakini wewe angalia neno la Mungu linasema nini kwako. Tutakapokwenda kukaa na kutawaliwa na neno la Mungu, ndipo tutakapokwenda kuzijua mbinu za adui. Kuna mbinu nyingi ambazo ibilisi anazifanya, na tabia ya ibilisi anapotengeneza mbinu hataki wewe uijue, kwa sababu ni mbinu ya kitaalamu, na bila kuwa katika Roho Mtakatifu, bila kujiungamanisha na neno la Mungu, mbinu hautaweza kuzijua za shetani, kwa sababu ni mbinu ambazo ziko katika ulimwengu wa roho, na wewe uko katika ulimwengu wa mwili, hauwezi kujua mbinu ambazo anazitumia adui kuweza kukurudisha nyuma na kurudisha Ukristo wako nyuma.
Usifikiri wokovu ni kitu cha kawaida. Usifikiri wokovu ni rere mama. Wokovu sio kuingia kanisani na kutoka. Lazima upate muda wa kutathmini maisha yako ya kiroho, wapi ulikotoka na wapi unakwenda. Utakapoingia katika kuifanya kazi ya Mungu, ukaingiza miguu, ukaingiza na kichwa, ukaingiza kila kitu, ukaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lazima Mungu ashughulike na maisha yako. Ndugu zangu, kila mmoja aifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Fanya kazi ya Mungu, usiangalie baba yako anasemaje, usiangalie mama yako anakuzungumzia nini, ili mradi unaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.